Haleluya. Wengine tumekuwa tukionana kwa YouTube sehemu mbalimbali. Tunapatikana kwa Robert TV Tanzania, utapata mafundisho yote tunayofundisha. Lakini zaidi sana wale waliopona na kufunguliwa katika vifungo vyao, umeona. Na sasa tuko Dar es Salaam hapa, nataka wagonjwa nao watembee mahali hapa. Ha? Wako wagonjwa hapa? Nataka muone Yesu. Hakuna maji wala hakuna mafuta, wala hakuna makorokoro ya matunda wala maji, ni kwa jina la Mnazareti. Huyu atakutembelea muda si mrefu sasa hivi. Utatoka kwenye ibada hii umetua mzigo wako. Yale yaliyokukabili ambayo shetani anawaza atakuua kwayo, Mungu atakutua mizigo yako. Mshike jirani yako muulize, uko tayari kupona leo? Liwa kafurahi na hata kaja kutoa sadaka ya shukrani. Nipata taarifa zote. Yuko wapi baba? Yeah, there you are. Makofi kwa ajili yake. Ni mfasi mzuri wa YouTube. Atakufuta machozi kabisa. Zungumza. Umekuwa hivyo tangu lini?
Tangu mwezi wa 3.
Unakaa wapi wewe?
Nakaa Morogoro.
Morogoro pia.
Ndio.
Umekujaje hapa?
Na mimi nilikuja, huyo aliyekuwa toka kuongea sasa hivi ni shemeji yangu, rafiki wa mme wangu, ndio aliyemjulisha kuwa kuna mtumishi anaitwa hivi, muangalie kwenye YouTube. Basi tukakuangalia, akaamua akasema basi tuje tukufuatilie. Tukaja huku, mimi nimekuja nina wiki moja sasa na kusubiria leo Jumapili ili nije kwa ajili ya maombi.
Umekuwa hivyo tangu lini?
Nitangia mwezi wa 3.
Imekuwaje ukawa hivyo?
Nilikuwa kwanza nimeugua baridi ya bisi.
Okay.
Kuanzia 2006 niliamka tu siku moja nikajikuta vidole vyangu na miguu yangu imevimba, siwezi kutembea, siwezi kugeuza shingo. Basi nikatibiwa kwa dawa tu za hospitali kuanzia 2006 mpaka 2013 nilipokutana na mtumishi mmoja wa Mungu, tukaanza kufanya maombi ya kufunga na kuomba, nikaacha kutumia dawa.
Sasa hadithi kuwa fupi. Kwa hiyo umekuwa huwezi kutembea na unatembelea magongo.
Lakini ni magongo yani nimeenda kutembelea sio siku nyingi sana, kuanzia mwezi wa 3.
Hali yako inazidi kushuka, mwisho ukapewa magongo. Mama nyuma naona unalia. Huyu dada, huyu ni mamako nini? Huyu, wewe. Mpe mic sasa yule kule naye zungumza naye. Naona unalia, umeshindwa kujizuia kabisa. Ni binti yake ile. Aha, ana upendo mwingi kwa mamake. Asante sana. Yesu anaweza. Hebu njoo hapa tena, huyu mwingine naye analia. Na wewe mama, nini tatizo? Naona una furaha kabisa. Shetani amekuumiza. Nini tatizo? Pole sana. Pole sana. Yuko Yesu atatutoa kwenye haya magumu tunayotembelea miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Sogea. Kwa hiyo umekuwa miaka mingi huwezi, unalia. Leo yuko Yesu mahali hapa, atakutengenezea maisha. Tatizo nini mama? Acha nisikie mawili matatu. Wakati unalia njoo mwingine hapa analia pia. Ninataka kumsikia. Njoo hapa wewe. Njoo hapa tena sasa. Huyu anajiweka sawa, atazungumza baadaye. Ndio mama, tatizo nini mtumishi wa Bwana?
Mimi sio ugonjwa. Kuna vitu vimenifunga. Tangia mwaka jana nina mateso makubwa.
Inakuwaje ukipata matatizo?
Nimeambiwa nisiseme. Nikisema familia yangu yote inakufa.
Ni kazi za uchawi. Ni kazi za uchawi, ni kazi za uchawi. Ni kazi za kichawi ndio zimekufunga hizo. Sasa hivi mapepo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Sasa hivi mapepo tunaondoa. Unapotoboa siri ndio uponyaji wako. Unapotoa ndio uponyaji wako, unaanzia hapo. Amen. Sasa hivi ninaomba kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka majini, toka. Toka maradhi, toka magonjwa, toka kazi za giza, toka majini, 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 toka ndani ya watu hao, toka ndani ya watu, majini toka, majini toka, majini toka, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka mapepo, toka ndani ya mama huyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwache mtu huyo, mwache mtu huyo, mwache mtu huyo, Mwache mtu huyu. Toka majini, toka mapepo, vitu ambavyo vimekufunga kwa jina la Yesu wa Nazareth, na kufungua sasa kila vifungo vilivyo katikati yako, toka ndani ya mama huyu. Uzima upenye kwako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana kufungue kila kifungo, mapepo ya kutoke.
Mimi naitwa Milka. Nimezaliwa mkoa wa Mara, lakini nimeishi Mwanza kwa muda wa zaidi ya miaka 40.
Okay.
Niliolewa, nilifunga ndoa. Nimekaa kwenye ndoa miaka 25. Ndoa ile ilikuwa na migogoro sana. Mwaka 2013 ilivunjika. Kwa hiyo nikawa nimeachana na mume wangu. Nilibahatika kupata watoto wawili na nilikuwa na kazi ambayo Mungu alinibariki. Niliweza kujenga nyumba 4, kununua magari na vitu vingine vya thamani. Sasa katika baada ya kuwa ndoa imevunjika, mwenzangu alionyesha chuki sana. Watu wakawa wananiambia kwamba wanaomba niwe nijihadhari sana, kwa sababu maneno anayoyasema yanaonyesha kwamba sio mazuri kwangu. Nilijua kwamba ni hasira tu kwamba tumeachana, labda kadri muda unavyokwenda kila mtu atakuwa na maisha yake, kwa sababu tayari alishaoa na maisha yake. Katika watoto wangu, binti wa kwanza alizaa mtoto ambaye ana matatizo. Kwa hiyo nikawa nimemchukua mjukuu wangu nikaishi naye. Nikawa ninamlea. Mwaka jana shangazi yake na binti yangu, yani wifi yangu mimi, alikwenda kuishi kwa binti yangu. Binti yangu akanipigia simu, yuko hapa Dar es Salaam, kwamba mama, shangazi anasema kwamba amepata mganga ambaye anaweza kumsaidia mtoto wangu. Nikamwambia kwa sababu tumeshangaika hospitalini, mtoto yule atembei wala aongei na miaka 6 sasa hivi. Sio vibaya kama shangazi yako anaona kwamba anaweza akasaidia kwa njia hiyo. Wakawa wametuma dawa kwa mganga sijui wa Kipemba. Nikazipokea zile dawa nikamhudumia mtoto mjukuu wangu, lakini hakupata nafuu. Nikawapigia simu kuambia kwamba mtoto habadiliki, yuko vile vile. Wakaniambia inawezekana kwamba mimi sijui kumhudumia. Kama ninaweza nitume nauli, huyo mganga atume vijana wake waje nyumbani kwangu waweze kunisaidia kumtibu yule mtoto. Nafikiri ndicho chanzo cha matatizo yangu. Wale watu walikuja vijana wawili. Walipofika wakaniambia kwamba, wakanipa dawa niweke chini ya mto, kwamba nitakachokiota kitatuongoza kumtibu yule mtoto, kwa sababu nilikuwa nimeshateseka yule mtoto na nitamani mjukuu wangu pia aweze kusimama na kutembea, afurahie maisha kama watoto wengine. Nilipokea ile dawa nikaweka chini ya mto. Kesho yake nafikiri hapana, sikuota kitu tofauti.
Sikiliza waganga
Nafikiri tu ni kwamba walivuruga akili yangu kiasi kwamba walichokuwa wanakisema mimi nilikuwa mtumwa kwao, nilitekeleza kile walichokuwa wanakisema wao. Kwa sababu asubuhi wameamka na kusema kwamba ndani ya nyumba yangu kuna jini ambalo linaharibu dawa zote ambazo wangeweza kuzitengeneza bila ufahamu, bila nini. Walitoa dude kama yani makonokono makubwa ya bahari. Of course sijui kilikuwa ni kitu gani. Lakini tangia hapo mambo yakaendelea kubadilika. Wakasema nina nyota, sijui nina nyota, sijui nina kitu gani, nilitakiwa kuwa na mali nyingi zaidi ya zilizonazo, sijui ni. Kwa hiyo wanatibu kwa majini na wangependa wamtibu mjukuu yule kwa majini, lakini pia kuna mali zangu zimepotea, wanatakiwa kuzirudisha. Mungu wangu, najuta.
Zungumza, ndio wakati wako wa kufunguliwa sasa.
Najuta.
Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Mjukuu wangu hajapona. Wamenilisha viapo, nikitamka chochote, nikienda kinyume
Mtakufa au watakufa wao?
Sio tu mimi. Nilifika mbali nikasema naomba nife kwa sababu nimechoka.
Hebu ngoja kidogo mama, subiri kidogo. Hebu sikilizeni. Shetani anaweza kumtisha Mungu kwa kweli? Kwa kwamba ukisema utakufa, ukishakimbilia kwa Yesu ni ngome imara. Amen. Yesu ni ngome. Ukiwa nyuma ya Yesu hakuna jini litakaloweza kusimama. Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu, hapana uchawi na uganga juu ya Yakobo katika jina la Yesu.
Ukishakuwa kwa Yesu unatamka yote na hakuna atakayekufa, watakufa wao. Tamka sasa, wao watakufa na wewe utapona.
Watakufa wao.
Watakufa wao, yes.
Watakufa wao.
Yes.
Kwa sababu nimeuza kila kitu. Hapa mnaponiona, nilikuwa na nyumba 3 za kuishi yenye vyumba 12.
Ukauza. Ukauza.
Nimeuza magari, nimeuza kila kitu. Sina hata hela ya kupanga.
Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Waganga ni hatari sana. Unauza nyumba zako zote. Zote unauza na huna hata senti. Wanakuwekea viapo, wanakuchanja, usiseme, usiseme, utaangamia. Sema leo. Yoyote aliyoko hapa aseme leo ndio uponyaji wako. Na baada ya leo Mungu atakurudishia vyote ambavyo vimeliwa na barare na palale.
Amen. Amen. Nimekaa katika mateso.
Say.
Nikamwambia ninaomba mniue mimi kuliko kukaa mnanitesa kiasi hiki. Wakasema mimi sifi, hawataniua. Lakini wataua ndugu zangu wote. Nina wadogo zangu, mimi ndio mkubwa. Nina wadogo zangu 5. Nina watoto 2. Tena wananiambia kwamba utaona maajabu. Watu wako 7 tutawaua. Nikihesabu ni wadogo zangu 5 na watoto wangu 2.
Usiogope. Usiogope.
Kwenye hiyo lodge kulikuwa na generator. Wakati naiuza wakaniambia hiyo generator hutakiwi kuitumia. Unatakiwa kuitoa kwenye kituo cha watoto yatima. Itoe kama sadaka. Nikampa mtu kwamba nenda kaitoe kwenye kituo chochote cha watoto yatima. Yule kaka akaiuza. Alipoiuza pesa alitumia. Alipotumia pesa wakaniambia huyo uliyempa ameuza na pesa ameitumia, tutamchukua katika wiki moja. Kweli siku ya 3 yule kaka alikufa. Kwa hiyo niliogopa sana. Alipata ajali akafa.
Akafa.
Nitangia hapo nimeogopa kusema.
Okay, sasa sikiliza, sikiliza, imeisha, it's over.
Lakini kwa sababu
Listen, it's over. Sikiliza, unajua nini? Ukiwa hauko protected, haujaokoka, hauna damu ya Yesu, kweli wale wachawi wanaweza kutoa within a second tu. Wakakutoa, wakakupeleka huko, wanakupeleka kuzimu. Sana sana wanakupeleka kuzimu. Miaka yako ya kuishi kwa Mungu inakuwa bado ipo, ila wanakupeleka kuzimu, utaimalizia huko. Lakini ukiwa na Yesu, nataka nikwambie hata shetani na mchawi hawezi. Hata nakutisha, wewe ukitoka na ujasiri ukasema leo nafunua siri zao 1 2 3, utakufa na wao watakufa. Na kuombea hapa sasa hivi, wakijaribu watakufa wao.
Kwa hiyo nimeendelea kulia. Nikasema ni kitu gani?
Toka kwenye kifungo mama, toka kwenye kifungo.
Nimekosea nini? Ni nani huyu aliye nyuma ya hili jambo lote?
Sasa kwa kuwa umekimbia hapo, umejuaje hapa ya kwamba hapa tupo?
Kwanza nilikuwa naangalia kwenye YouTube. Alafu baada ya mambo yote, imagine nimeuza nyumba zote na kila kitu, sina mahali pa kuweka vile vitu vichache vilivyopita. Mimi vitu vyangu vyote vya thamani nimeuza na hela nimewapa wao.
Ay, ay, ay.
Na wana sauti kali sana ambayo ni kama amri.
Inakuja kichwani.
Wananipigia simu. Wana wakala wao ambao wananipigia simu.
Hao ni wachawi wa kawaida tu, ni mafreemason hao. Sasa hapa nataka nikueleze habari za Yesu. Wako watu walikuwa na mateso kuliko ya kwako. Siku ukisema uchawi, mtu yote anayetaka kuacha uchawi lazima useme kwanza. Ukiusema ndio unatoka kwenye kifungo. Ukienda kwa mganga mwambie ficha siri usiseme, na ukikataa kusema utakuwa mchawi maisha yako yote. Siku ukiamua kutoboa siri unapona. Kwa hiyo sasa nataka kabla sijakuombea, eleza each and everything. Jambo.
Nitaeleza kwa sababu ndio kumenileta.
Yes.
Nimechoka kuteseka.
Yes.
Nimeumia sana. Nimewatesa watoto wangu na ndugu zangu, wanasikitika. Na kama itoshi, wamenifarakanisha na ndugu pamoja na marafiki zangu wote. Ni kwa sababu walinitusha tena pepo la kukopa. Nimekopa sana mimi pesa za watu na sina uwezo wa kuzilipa.
Unawapa wao?
Yeah, nawapa wao.
Da.
Wanaweza akaamka asubuhi wanakuambia kwamba mpaka saa 12 wanataka 500,000, wanataka milioni 1. Nitafanya bidii ya kuwapigia ndugu zangu, marafiki zangu simu mpaka kwenye vikundi vya kina mama, ninakopa. Unawapa wao.
Pole sana. Ikawaje sasa siri yao kubwa ni nini wanaokuambia usiseme?
Ni kusema kwamba nitakufa, lakini nimekuja kuangalia nyuma ya sijui. Kwa sababu wamesema kwamba ni wameambiwa, wametuma kunitesa. Kwa nini nilimwacha yule baba? Kwa maana nyingine ni kwamba yule baba alishirikiana na mdogo wake wa kike.
Na hao
Mdogo wake akaenda kwa mwanangu ambaye ni shangazi mtu.
Ndio akampeleka kwa huyu mganga, akamtafuta mganga wa Kipemba. Ndio akatuma hayo majini kuja kunitesa mimi na kuhakikisha kwamba mimi yani sina kila kitu na nimefilisika, sina kazi, sina biashara, sina mahali pa kuishi. Kwa hiyo lengo langu mimi ilikuwa nakuja kukumrudisha mtoto mjukuu wangu yule. Kweli ni nakili, nilitaka kujiua.
Ndio. Kazi ya ibilisi ndio hiyo. Ukimaliza kutoa vitu vyote na wewe mwenyewe unakufa. Sasa umemfilisika, wanataka na wewe wakuue, wamalizie hapo. Yesu amekukomboa.
Nilimleta mtoto kwa mama yake. Mtoto yule ni mgonjwa. Nilitaka kuja naye leo lakini nimeshindwa, mama yake hayupo pia. Lakini ni wakubeba, ni wakuhudumia.
Siri zao nini hawa jamaa? Nataka nikuombea hapa muda mfupi ujao. Tatizo lao nini hasa?
Mimi nafikiri ni kunikomoa.
Aha, walikuambia usiseme nini?
Walisema nisiseme hii habari kwamba hizi mali napeleka wapi, napeleka wapi. Wakaniambia tu kama seme kwamba nataka kununua hoteli Dar es Salaam. Kwa hiyo nauza vitu vyangu vyote ili niweze kununua ile nyumba.
Ndio nauza vitu vyako kwa ajili ya hiyo.
Kwa hiyo nimekuwa nikizunguka.
Mama, usiogope. Umeokoka leo.
Nimeokoka. Mimi ni Msabato.
Umeokoka leo.
Kwa hiyo Msabato.
Wewe ni Muislamu? Msabato.
Ndio.
Leo nakwambia leo umeokoka leo. Achana habari za usabato.
Ndio.
Amua kuokoka leo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amua kuokoka leo.
Amen.
Ukiamua leo na kuombea leo hii na utaona chochote, sana sana utalala kwa amani. Ulikuwa unaota nini wakati kulala?
Sikumbuki chochote. Mimi naweza nikalala nikaota, lakini asubuhi sikumbuki nilichokiota.
Hilo unaota unazunguka zunguka tu.
Ni mahangaiko tu.
Sawa. Mahangaiko. Miaka mingapi umeteseka hivi?
Haya mateso yalianza mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Sawa. Na kuombea sasa hivi. Hayo majini hutayasikia tena. Yanakupigia simu ya kawaida.
Ndio, ni wakala wao ambaye anazunguka, amenipigia, ndo ananipigia simu.
Na wewe unaijua na namba yao.
Ndio.
Na unapokea.
Ndio.
Kweli upo kwenye vifungu. Sasa hivi baada ya kukuombea hiyo namba tunaichoma moto. Na wakipiga usipokee tena. Usipokee tena. Amen.
Amen.
Hata wakibadilisha namba kuja kwa namba nikiwasikia sema choma kwa damu ya Yesu.
Amen.
Choma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema choma kwa jina la Yesu.
Choma kwa jina la Yesu.
Bas, ukimaliza masikio ukisema choma, kuna moto utaenda straight mpaka kwenye territory yao, kazi zote zitakwisha kabisa. Usiogope, yoyote anayenisikia, usiogope. Ukiwa na Yesu anatosha. Amen. Huyu mama anamwombea, hakuna atakaye kufa, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Leti majina yao tuwataje hapo. Au ndugu zako tuwaombee. Ambao wanasema watawachukua.
Jeremia, Belias, Kejire,
Jeremia, Belias, Kichiri,
Lucas, Joyce, mtoto wangu Romana, na Catherine.
Lucas, Joyce, Romana Na Catherine. Weka mikono yako juu. Baba, asante kwa mama huyu. Amekuwa kwenye vifungo hivi muda mrefu, miaka nenda miaka rudi. Amekuwa ni kwenye mateso, amefilisika kabisa kwa ajili ya kusikiliza mapepo na majini. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, maroho haya nayafunga kuanzia sasa.
Amen.
Nayachoma moto.
Amen.
Haiwezi tena kuendelea kumtesa huyu mama. Kazi zenu zimekwisha kwa mama huyu. Toka ndani ya mama huyu.
Amen.
Toka ndani ya mama huyu.
Toka.
Naachilia uzima ukufunike kuanzia kwenye wayo wa mguu mpaka kwenye utosi wa kichwa.
Amen.
Adui zako wawe ni adui za Bwana. Anayekulani alaniwe. Anayekubariki Kila kazi za giza zoko kwako kuanzia leo hazina nafasi tena.
Barikiwe. Amen.
Ndugu zako kwa majina yao kama ulivyowataja, na achilia uzima katikati yao, wafunikwe kwa damu ya Yesu. Hata wale wakirudi kutafuta matunguli ya waunguze wenyewe.
Amen.
Wakitupa mishale irudi kama kitenesi kinavyogonga ukuta na kurudi.
Amen.
Kiwarudie na kuteketeza kwa upande wao katika jina la Yesu.
Amen.
Ufunikwe kwa damu ya Yesu wewe na ndugu zako wote.
Amen.
Zaidi ya yote Mungu akuponye. Mungu ainue wagonjwa walio katikati yako watembee. Hata yale yaliyoliwa na parare na dumandu Mungu akurudishie.
Amen.
Uanze kidogo kidogo, lakini uinuke upya ukimtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea kutoka kwa Yesu, sema big amen.
Amen.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Problem is over. Unachotakiwa kufanya, kaa kwenye imani ya Yesu. Achana habari ya Sabato kwanza, mtafute Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Hapa mjini unakaa wapi?
Nimefikia kwa binti yangu.
Kwa binti yako sehemu gani? Hudumia. Anayezungumza nanyi ni Askofu Robert wa kanisa la Kanani Bible Church. Kwako msikilizaji wa radio, njoo mahali hapa Kunduchi Mtongani. Utakutana na maombezi bure. Hakuna maji, hakuna sabuni, hakuna mafuta, hakuna chumvi. Watu wanapona kwa jina la Wewe nawe usikose mahali hapa. Unapanda gari za Tegeta, unashuka kibao hapo Suma JKT, utaona kibao kitakuelekeza hapa chini bondeni. Kama unakuja Mtongani, shukia kituo kidogo cha polisi, pandisha barabara ya vumbi, utakutana na kanisa hili mbele hapo, utaombewa bure bila gharama yoyote. Mama, kuanzia sasa acha kulia. Changamka, furahi, rudisha moyo wako, Yesu amekuponya bure.
Amen.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Wewe sasa,
Bwana Yesu asifiwe.
amen. Unatokea wapi kwanza?
Tunatokea Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Na huyu naye umemtoa Morogoro?
Ndio mwanangu.
Mwanao.
Ndio. Huyu mwanangu ana matatizo, hawezi kutembea kabisa. Na kabla ya kuanza kupoteza uwezo wa kutembea, alikuwa amepoteza uwezo wa akili. Yaani hakuwa kichaa, lakini uwezo wake ulikuwa unadumaa kiakili. Hata mwili ukaanza kudumaa. Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 3 hawezi kutembea. Alianza kupoteza uwezo kutembea kuanzia mkono wa kulia na mguu wa kulia. Akawa anatembea upande upande mpaka mwaka jana, na ukapokea mguu wa kushoto, sasa hawezi kutembea. Na tumelazwa Muhimbili hapo mwezi wa 5.
Wanasema nini madaktari?
Wanatuambia walimpima MRI wakasema ubongo wake umesinyaa. Ndio sababu inasababisha yote haya.
Alizaliwa hivyo?
Hapana. Ni mtoto wangu aliyezaliwa, mtoto wangu wa pili alizaliwa mwenye akili nyingi sana. Mpaka darasa la 4 alionekana ni mtoto anayeongoza. Baada hapo akaanza kushuka kielimu na kiufahamu. Na alikuwa ni mchezaji mpira mzuri tu. Lakini sasa hivi ni miaka 3 ndio amepoteza uwezo wa kutembea. Wakati kabla hapo alikuwa amepungua uwezo wa kufikiri hata kujitegemea. Ndio. Ila hapa pia baada ya kuanza Muhimbili vimeibuka vidonda wanaita bed sores. Ana vidonda vikubwa sana katika matako yake.
Kalio. Kwenye makalio.
Kwa hiyo ndivyo hapa alipo, ndio maana tumeona tumemkalisha kwa sponge kwa sababu ya matako yake na madonda makubwa.
Yeah, okay, fine. Wewe umejuaje kama tuko hapa?
Amina. Nimekuwa nikikufuatilia kwenye YouTube na nilishawahi kukupigia simu ukiwa Bukoba.
Sawa sawa.
Nikikueleza kwamba niko Morogoro, nikitaka kujua lini utakuwa Dar es Salaam.
Okay.
Ukanifahamisha hivyo.
Morogoro unakaa sehemu gani?
Na kama Morogoro mjini maeneo ya Kionda.
Akionda.
Ndio.
Kanisa letu unajua liko pale Morogoro?
Sijaliona.
Liko stendi ni mzani wa zamani sasa hivi.
Amina.
Sasa hivi ninaomba na Mungu anamkarabati.
Amen.
Ukisikia huo wimbo unasema amenitengeneza huyu baba, ni Yesu huyo. Sogea mbele tena kidogo. Sogea kidogo hapa, mic inavuta. Sogea mbele kidogo. Sasa hivi Mungu ataondoa machozi yako. Abba, where do you come from?
From Tegeta.
Tegeta.
Yeah.
What's your problem? And what did Jesus done to you?
My problem is numbness, right from the cheek, left cheek, the left rib side, and the left leg.
For how long you've been suffering?
One year.
1 year.
Okay.
Do something you could not do before. You will see something positive.
Sorry. Okay. Okay.
Do some exercise here.
Like what?
Maybe to hebu lete jiwe hapa kidogo. Lete jiwe, lete kitu ambacho naweza kunyanyua na kushika. Aje, unakaa wapi? Jina lako nani?
Mimi naitwa James Zefania, naishi External Ubungo.
Okay, ndio.
Nilianza kukufuatilia kwenye YouTube muda mrefu kidogo.
Sawa.
Nikawa naona miujiza inayotendeka na nafsi yangu ikaniambia hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. So mimi nimewasikiliza wahubiri wengi kwenye media, lakini ukiangalia unaona kabisa kinachofanyika hakitokani na Mungu.
Yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo mara kwanza nilikutumia message ukanielekeza kwa mtumishi mmoja anaitwa Latus nadhani.
Yes, yes. Eratinus.
Latius ya. Ndio yule?
Ndio huyo.
Ya, kwa kweli amefanya kazi kubwa. Amekuwa akinikumbusha kila siku, ananitumia message.
Yes, hallelujah. Okay. Okay.
Na mara ya kwanza ulikuja kwa sababu mimi mahali ninapofanya kazi natoka saa 11.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikashindwa kufika kwa wakati.
Sawa.
Nilikuja mpaka hapa nikakuta mmeshamaliza ibada.
Ibada. Ndio.
Ya, sasa nikawa nakufuatilia, naendelea kufuatilia, ndio nikasikia tangazo kwamba kuanzia tarehe 1 tutakuwepo mahali hapa.
Yes.
Nikasema lazima nifike.
Sawa sawa kabisa.
Na akawa anazidi kunikumbusha mpaka jana, mara ya mwisho jana usiku tulikuwa tuna chat usiku.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikamwambia hakika nitafika. Na nilikutext message usiku, nikamwambia nisaidie maombi, maana kulikuwa na ushindani mkubwa.
Sawa sawa, yes, yes. Sawa sawa. Ulikuwa na tatizo gani hasa zaidi?
Mimi eneo hili kulikuwa kunawaka moto sana. Yaani kuna waka, alafu kuna muda fulani unakuwa kama kuna mende anatembea tembea hapa.
Anasema.
Ya, sasa nikasema lazima nifike nipate maombi ya kweli.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Baada ya maombi namshukuru niko vizuri, sasa hivi najisikia vizuri sana.
Yeah.
Moto ndio umekata.
Kila kitu kwa heri.
Makofi mbele za Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Moto umetoweka, mende umetoweka kwa jina la Unayo furaha?
Yesu. Nina furaha sana.
Unawaambiaje wanaokutazama kwa YouTube?
Nawaambia wote wanaotizama. Tena kuna mjomba wangu yuko sasa hivi maeneo ya Goba kule. Nimemwambia aje kwenye ibada. Aje aombewe na mtumishi wa kweli.
Haleluya.
Hapa hakuna mafuta, hakuna kuambiwa sijui fanyaje. Hapo unapokea jina la Yesu unaondoka huko vizuri.
Piga makofi wewe mbele za Bwana. Sikiliza. Sikiliza maneno haya. Anayesema nanyi hapa ni Kanani Bible Church, anayesema nawe ni Askofu Robert.
Mimi nataka niwaambie kitu. Dar es Salaam hasa Tanzania kwa ujumla. Manabii wa uongo wamekuwa kama utitiri.
Sana sana sana.
Wengi sana.
Sana.
Na ni watu wanaongozwa na miujiza na kuhubiri utajiri.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo watu lazima muwe makini. Watu mnaomtafuta Mungu wa kweli, usisikie tu miujiza, lazima uchunguze.
Yes.
Ufuatilie kwa ukaribu.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, maandiko yanasema giza na nuru havikae pamoja.
Sawa sawa.
Mtu anayehubiri mambo ya giza, ukimfuatilia utajua tu.
Yes.
Na anayehubiri kweli, uhitaji degree kujua kwamba yeye anahubiri kweli.
Ukifuatilia. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ni hilo tu, mimi nawaambia watu wasogee mahali hapa wapate nguvu ya Mungu ya ukweli. Na waamini.
Makofi mbele za Bwana tena. Wewe unaishi Tabata?
Yeah, mimi naishi Ubungo external, tuseme Riverside.
External. Unaitwa nani?
Mimi naishi peke yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James.
Yeah.
Hujaoa mpaka sasa?
Sijaoa bado.
Unaishi vipi?
Naishi vipi kibinadamu kibinadamu, lakini kwa kuanzia leo nimeamua niokoke rasmi.
Tia bidii uoe. Tafuta mtakatifu aliyeokoka vizuri, mfanane, muoane.
Amina, amina. Amina.
Na ukifikia hitaji la kuoa njoo unione.
Amina sana.
Ambie baba sasa nataka kuoa, nikupe a little of advice, a piece of advice, nitakusaidia katika mawazo.
Amina, amina. Amina, amina. Amina. Amina sana.
James, unaitwa ni James?
Mimi naitwa James Zefania.
James. Anayesema ni James Zefania, yuko Ubungo external. Amekuja hapa na mende zinatembea kwenye tumbo na uvimbe na moto, lakini sasa baada ya maombezi kapona. Wewe nawe kama unaishi Tegeta, uwe unaishi Mbezi, iwe unaishi Mbagala ama huko Kigamboni, karibu hapa Kanani Bible Church Kunduchi. Panda gari la Tegeta, shuka Suma JKT, alafu shuka moja kwa moja utafuta kanisa hapa la Kanani kwa Askofu Robert, utapokea muujiza wako bure kama James alivyopokea. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna pesa, ni kwa jina la. Baada ya neno la kweli kuhubiriwa linalohusu dhambi na utakatifu, maombezi yanafuata. Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na neno ambalo limehubiriwa. Na James ametupa maneno mazuri hapa. Leo manabii wangu wamekuwa chungu mbovu, na wengi wanahubiri utajiri tu, mafanikio tu, utaenda mbinguni, utaenda Kenya, utaenda Ulaya. Hawakuhubiri habari ya dhambi kwamba uache dhambi. Bwana tusaidie. Karibu sana Kanani. Kama tunawakaribisha, hebu piga makofi na vigelegele. Haya. Hiyo ni Kanani Bible Church Kunduchi, Dar es Salaam. Neno la mwisho kwa watu wanaokusikia.
Neno la mwisho naloambia, ukiamua kuokoka na kusimama katika Mungu, basi usirudi nyuma.
Amua. Asante sana.
Amina.
Bwana akubariki, utunze muujiza huu, uwe kiongozi mtendakazi wa kumtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Enenda na uzima wako. Jina lako? Enenda tu na uzima wako. Unaweza kupita ukaenda. Jina lako dada?
Naitwa Elina Boko Magengeni.
Kutoka wapi? Boko Magengeni.
Ndiyo.
Elina, ulikuja na tatizo gani hapa?
Nimekuja nasumbuliwa na nyonga na maumivu hapa kwenye nyonga. Alafu maeneo ya kwenye nyonga kwenye tumbo, yani kama vile kuna kitu kinatembea, alafu nasikia maumivu pamoja na mguu na vimba mpaka chini.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Baada ya maombezi, kwanza hadi ili goti lenyewe lilikuwa ni siwezi kuna, yani lilikuwa halinyooki, yani kama kuna fluid zimeisha kwenye goti.
Good.
Tumeenda Muhimbili, kwanza tulienda hapo na Manga la Binensia, tulienda na mama. Wakatupiga na nilio CT scan pamoja na x-ray. Dokta akasema hivi, mama, mbona huyu mtoto anaonekana kama ana uvimbe kwenye nyonga? Dokta akaniuliza, au ushawahi kudondoka au umefanya nini? Nikamwambia dokta, kiukweli mimi sielewi, maana asubuhi nilikuwa nimeamka mgongo ulikuwa umekaza pamoja na kiuno, na nakumbuka siku hiyo ambayo nilikuwa nimeanza kuumwa ndo tulikuwa tunaingia kwenye mtihani wa form 4 wa moko. Basi nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia mimi najisikia vibaya, nikamuelezea, akaniambia Hebu kemea hiyo hali tuingie kwenye mtihani. Nikakemea, nikaenda kufanya mtihani vizuri. Nilivyotoka kwenye mtihani nikaona mbona hii hali inazidi. Basi nikakaa, rafiki yangu akaniambia endelea tu kukemea itatoka. Nikavumilia, sikuenda kumtaarifu macho.
Hatimaye ukaja hapa, hadithi kwa fupi. Ukaja kwenye maombezi leo. Baada ya maombezi nini kilifata? Unajisikiaje sasa?
Baada ya maumivu najisikia maumivu yameanza kutoweka. Ndio.
Na goti lako, mguu wako unaunyosha. Hebu nyanyua gauni lako kidogo. Nyanyua gauni lako kidogo. Umevimba huko? Umevimba?
Siku nyingine huwa unavimba, lakini leo kwenye goti haujavimba.
Aya, Bwana Yesu akupe uzima kamili kabisa. Utembee ukawe huru, kila vifungo vilegee. Hata boko magengeni wajue yuko Yesu anayeokoa katika jina la Yesu.
Amen.
Tembea hapo. Twende. Amekutendea Mungu. Twende, kimbia kabisa. Yesu anakwenda mna tia zoezi, tia zoezi, tia zoezi. Huyo dada anakwenda kwa jina la Yesu. Nani?
Naitwa Lenata Joshua.
Ongeza sauti. Unaitwa nani?
Lenata Joshua.
Kutoka wapi?
Bunju.
Bunju. Ulikuwa na tatizo gani Renata?
Tumbo.
Tumbo linauma kwa muda gani?
Linauma kuanzia 2015.
2015. Na baada ya maombezi nini kimetokea?
Sasa najisikia vizuri.
Uko vizuri.
Ndio.
Makofi na vigelegele. Bwana akupe uzima, mateso ya miaka mitatu minne yakome katika jina la Yesu.
Amen.
Twende. Amen.
Mimi napolipa tu kodi ya nyumba basi sipati hela nyingine. Mtoto wangu anateseka, siishi na mume nikakaa naye, nazalishwa tu,
Kila kitu kinaharibika.
kila kitu kinaharibika.
Umekuwa kama una gundu vile na mikosi.
Mwisho wa siku nimekuwa ni mtu wa magonjwa, ni mtu wa magonjwa tu.
Umekuwa mtu wa magonjwa tu.
Ndio, asante.
Pole sana. Nani alikualika kuja hapa?
Nimekuona YouTube.
YouTube.
Ndio,
Haleluya. Mungu anataka akupumzishe kwenye kilio hiki.
amina.
Unataka Yesu akufanyie nini leo?
Nahitaji Yesu aniponye, anipe na amani. Alafu nahitaji Yesu anipe hekima ya kumtumikia kila itwapo leo. Nisifanye tu kazi ya kuitumikia dunia. Anipe kazi ya kunipa kibali cha kuwa ninapata muda wa kwenda ibadani. Nahitaji nifanye kazi ya Mungu.
Haleluya. Bwana asante kwa mama, msikie kilio cha mama huyu, mbariki. Nyota yake ambayo imechukuliwa na kuchafuliwa, hata hawezi kuishi na mume na majirani, amekuwa mtu wa mikosi na balaa. Bwana, inatosha kilio kwa mama huyu. Naamuru furaha ipenye kwa mama huyu. Mpe kazi ambayo itamwezesha kukutumikia, kiu yake ya kufanya kazi yako, kumaliza maisha yake katika utumishi wako. Bwana mbariki. Mpe hata ya asiyoyaomba. Mtoe mzigo wa kilio huu, hata Mungu kampe furaha na amani. Yale yaliyomkabili kama ni vifungo vya giza vilegee, mapepo ya hame. Bwana Yesu akupe kushinda tangu sasa. Unapoiacha nyumba ya Bwana uondoke na furaha isiyo na kifani katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea, sema amen.
Amen.
Your problem is over. Unaweza ukaenda. Makofi na vigelegele. Usikose Jumatano hapa. Sikiliza, kila Jumatano tuko hapa na niko hapa kuanzia Jumatano, Jumapili, Jumatano niko hapa. Usikose, waalike wengine tukutane hapa. Jina lako mama nani?
Naitwa Mary Boko Sehemu.
Kutoka wapi? Boko. Boko CCM. Tatizo lako nini Mary?
Moyo miaka 5, moyo na maumivu makali, nilikuwa napitia magumu.
Moyo. Miaka 5. Pole sana. Pole sana.
Dada yangu hapa, ndugu yangu alinialika, Paulina yuko hapa, alisema najua unapitia magumu kuhusu kazi, kuhusu moyo, hebu njoo.
Huyu.
Akasema nitajitahidi nije. Kama nilivyoongea, matatizo ni mazito na majaribu mazito katika maisha yangu, na chuki, nimelemewa na mzigo na moyo. Saa nyingine paka nikaona moyo tunafanya, nainuka nafanya mazoezi, lakini moyo ghafla ukakata.
Okay.
Lakini nahitaji msaada zaidi, maombi.
Kwa hiyo sasa hivi uko free.
Niko vizuri, moyo uko vizuri.
Jamani, makofi na vigelegele. Mateso ya maisha, Mungu atakubariki, atakuinua. Mateso ya moyo kama yameisha na yale mengine yatakuisha.
Amina.
Tatizo lako kubwa nini huko nyumbani? Kazi zako haziendi, mambo yako hayaendi.
Kazi yangu, kazi sio nzuri, Napitia majaribu mazito. Nafanya kazi kama sifanyi. Nina majaribu mazito. Chuki
Unachukia, unachukiwa.
nyumbani, majirani, kazini.
Wanakuchukia, unawachukia.
Kazini uko na bosi najituma kwa upendo, lakini hao
Waoni chochote, unachukiwa. Ni kama umevalishwa kaniki. Pole sana. Baba, katika jina la Yesu, kilio cha mama huyu kikome kuanzia sasa. Mpe furaha, amelia sana, ameteseka sana. Mungu mrudishie furaha, naye afurahi kama wengine, acheke kama wengine.
Amin. Amina.
Chuki iliyoko katikati yake, kaniki alilovishwa na wachawi, na mvua kwa jina la Yesu.
Amina.
Tangu sasa Bwana akupe kupokea kitu kutoka kwake, furaha iwe tele.
Amina. Amina.
Hata unaporudi hapa uje unacheka na kusema kwa kweli Mungu amenivua kaniki.
Amina. Amina.
Majirani wakupende, wasiokupenda wakupende, lakini ubaki na msimamo wako wa imani katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Anayekulani alaniwe, anayekubariki katika jina la Yesu.
Alaniwe. Anibariki.
Pokea baraka hizi, sema big amen.
Amen. Big amen.
Hallelujah. Nenda kwa furaha yako mbele za Bwana. Usikose Jumatano hapa. Dada, jina lako nani?
Naitwa Elizabeth Charles.
Kutoka wapi Elizabeth?
Mimi natokea Chamazi.
Chamazi. Chamazi kule Mbagala.
Mbagala mbele.
Okay, sawa. Una tatizo gani? Umesema Mary Elizabeth.
Elizabeth.
Una tatizo gani?
Yaani mimi nina matatizo, nasumbuliwa na uvimbe.
Ndio.
Nishafanyia operation ya kwanza, ya pili, na hapa nilipo natakiwa nifanyie ya tatu. Sema hela tu haijatimia. Sasa mjomba wangu yule pale akawa amenipigia simu, mpigia mama yule.
Okay.
Akasema mimi kuna kanisa nataka niende kwenye maombi, lakini naomba Eliza anisindikize kwa sababu ye ni ya imani nyingine. Kwa hiyo akanichagua mimi, kuna mdogo wangu pale.
Okay.
Ndio tukawa tumekuja. Sasa tulivyokuja tena, ita wagonjwa na mimi nikawa nimetoka. Huyu tumbo langu waga nimevimba, hata kuinama na inama kwa taabu. Kwa hiyo baada ya maombi ukasema fanya ambacho hauwezi. Nikaona nainama nainuka nainama nainuka. Ndio hivyo.
Unajisikia furaha sasa?
Amani.
Ya amani ikufunike.
Amina.
Kuanzia leo operation over. Kila kitu kitatoweka.
Amina. Amina.
Uchawi utatoweka kabisa. Na wewe utafurahi kama wanawake wengine.
Amina. Amina.
Hebu cheka basi tuone. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mama huyu kwa kumbariki. Mateso ya hame, kazi za kichawi, kazi za giza zihame. Na achilia uzima kwa jina la Yesu, penye kuanzia kwenye wayo wa mguu mpaka kwenye utosi. Apokee, afurahi, awe ni mtu wa kuwaleta wengine kutoka Chamazi. Katika jina la Yesu ninaomba, sema big amen.
Amen.
Kwako unayenisikiliza kwa radio, anayesema nawe ni Askofu Robert. Usikose Kunduchi mahali hapa. Kila Jumatano tuko hapa. Jumapili tuko hapa. Jumatano saa 10 na Jumapili usitoke. Na Jumapili tunakuwepo asubuhi. Njoo uombewe bure kama mama kutoka Chamazi kapokea muujiza bibira gharama.
Yaani mimi nilikuwa siwezi kusimama hivi yani kwa muda mrefu. Nikisimama hivi tu kidogo namwambia mwanangu, "Wewe nimechoka, nimechoka, nataka nikae," lakini namshukuru Mungu yanaweza nikasimama hivi. Yani nimetiwa nguvu fulani hivi.
I see.
Amina. Bwana yu mwema, nashukuru sana.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Jamani, ngoja niwaambie kitu. Mungu akikupa jambo, pokea kwa imani.
Amina.
Nenda nyumbani kwako, sema leo nimeombewa, nimepona mimi.
Amen.
Yale matatizo hutayaona, itakuwa closed chapter.
Tena.
Utakuwa ni kama ukurasa uliofungwa tu. Utafungua ukurasa wa furaha katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani kwako ukigonga hodi, sema mimi nimepona.
Amen.
Ukirudi Ulaya, yule mama nani yule? Ni nani unaitwa? Lilian. Ukigonga hodi kwenye nyumba yako, sema mume wangu mimi nimepona kwa jina la Yesu. Amen. Yale unayoyatamka ndio yatakuwa ya kwako. Ukisema nakufa, unafanya nini? Unakufa kweli. Lakini ukisema maisha yangu yameisha kwa jina la Yesu, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mama, ukirudi nyumbani wewe ni mzima.
Amina.
Baada ya muda tu magongo utayaachia na utakuja kusimama kushuhudia hapa.
Amen. Amen. Amen.
Imani yako ni kubwa. Twende njoo huyo. Twende njoo huyo. Jamani, makofi yako wapi na vigelegele? Huyo mama anakwenda kwa jina la Yesu. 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 Wewe ni mzima tayari, haki ya nane. Wewe ni mzima, wewe si yule tena, wewe ni mtu mwingine.
Bwana amekupa uzima leo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teopista.
Yaani Mungu amekufanya utembee hivi.
Amina.
Unaona maajabu?
Amina.
Ah, makofi na vigelegele.
Amen. Bwana ni mwema.
Hebu sema mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kazi zote za giza.
Kazi zote za giza.
Kazi zote za kichawi.
Kazi zote za kichawi.
Zishindwe.
Zishindwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele.
Amen.